Mote umeweka utukufu wako, na mbinguni utukufu wako.
Jinsi lilivyo
Tukufu jina lako,
duniani mote,
umeweka utukufu wako.
jinsi lilivyo
Tukufu jina lako,
duniani na mbinguni.
umeweka utukufu wako.
Haleluya, haleluya. Bwana Yesu Kristo wa Nazareti asifiwe mno. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake kwa kutupa siku nyingine nzuri ya leo, tarehe 8 ya mwezi wa 8 mwaka 2023. Bwana Yesu asifiwe sana. Bila shaka unaendelea vizuri. Tunamtukuza Mungu kwa sababu anaendelea kutubariki. Ni wakati sasa wa kusikiliza neno la asubuhi ili upate kuinua misuli ya rohoni na kwa ajili ya kukupa ushindi na kufungua macho yako uweze kuona matukufu ya Mungu kwa jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kabla ya kukuletea ujumbe wa leo, tafadhali nataka tuombe ili tuweze kupata neema na wepesi wa kuelewana na neno la Mungu. Tuombe. Baba, kwa jina la Yesu nakushukuru kwa matendo yako makuu. Tafadhali nakusihi nisaidie ili niweze kuleta siri ya ujumbe ulionipa saa hii kupitia neno lako, na ukatengeneze mazingira ya uelewa, watu wakaelewana na neno lako katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ujumbe wa neno la Mungu leo unapatikana katika kitabu cha Ezra ile sura ya 10 na ule mstari wa 4. Ezra sura ile ya 10 mstari wa 4. Nitasoma kwa jina la Yesu Kristo. Imeandikwa, inuka maana shughuli hii ya kuhusu wewe, na sisi tu pamoja nawe, uwe na moyo mkuu ukaitende. Bwana Yesu asifiwe sana. Mstari huu yamkini umekwisha kuusikia mara nyingi, na mara nyingi watu wameutumia katika namna ya kuhamasisha watu kufanya mambo fulani ya kidini. Ni sawa kabisa, lakini huu mstari kwa wale ambao ulikuwa halisi kwao, ulikuwa una machungu, ulikuwa una maumivu mazito ambayo hayawezi kumithirika. Huwezi kuelezea maumivu waliokuwa nayo, lakini yao yalikuwa ni maumivu ya imani. Siku zote tunapotaka kuiendea imani lazima kuna maumivu. Kuipata imani lazima ukubali kuchongwa, kama vile mti unavyoweza kuchongwa ili zipatikane mbao, unavyoweza kupigwa misumari ili ipatikane meza na viti. Ndivyo huu mstari ulivyokuwa na uchungu kwa watu wale. Habari hii inazungumza habari ya watu waliokuwa wanatoka kule uhamishoni kule Babeli. Bwana Yesu asifiwe sana. Katika kanuni na sheria za Musa, miongoni mwa kanuni zilizokuwa zimeelekeza, wana wa Israeli hawakuruhusiwa kuoa wanawake ambao sio kabila la kwao, wanawake ambao sio kabila la kwao. Bwana Yesu asifiwe sana. Hawakuruhusiwa kabisa. Sasa Biblia inasema walipokuwa wamerudi, kwa sababu ya uhuru, inawezekana wakufurahi jinsi wamerudi salama na kadhalika, na kwa kuwa hakukuwa na katazo sana la kuoa wanawake, basi watu walijichukulia wanawake kutoka makabila ambayo hawakuwa Waisraeli, na jambo hili lilikuwa chukizo sana mbele za Mungu. Na kwa sababu hiyo Mungu akawa amezungumza kwa ukali sana na makuhani wake, na Mungu akasema ili alirudie lile taifa linabidi watu wale wakubali kuachana na wake zao wale ambao wamewaoa kinyume na utaratibu. Bwana Yesu atusaidie sana. Maneno haya hayakuwa rahisi. Kumbuka, umekaa na mwanamke miaka 5, miaka 6, miaka 10, yamkini umekuwa na watoto naye watatu au wanne, lakini imani inakulazimisha sasa umwache huyo mwanamke kwa sababu ni tofauti na agano la Mungu wako. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema wakaamuriwa wawaache wake zao, na ilikuwa kazi ngumu, na kukawa na sheria kubwa ngumu kwamba mtu atakayeacha basi atatengwa na jamii. Ilikuwa hatari sana, ilikuwa sio kitu cha kawaida. Lakini kwa sababu walikuwa wameamini Mungu, basi wale ambao walikuwa wameoa wanawake ambao sio kabila la kwao, kuna waliowaoa wa Moabi, kuna wengine waliowaoa wa Amoni na makabila mengine, wengine walioa wa Kanani, jambo ambalo Mungu alikuwa amekataza. Ndio maana baada ya kupigana na kuelekezana mambo msasa na kuelekezana mambo yanayotakiwa na Mungu anayoyahitaji, Biblia inasema Basi wakawa wamekubaliana kwamba kila mmoja aliyeoa kinyume na utaratibu ataacha yale ya kwake. Bwana Yesu atusaidie sana. Biblia inasema ndipo sasa haya maneno yalikuwa ni maneno ya kutiana moyo. Wanaambiwa inuka, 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 maana hii shughuli inakuhusu wewe, ukaitende na sisi tu pamoja nawe. Kwa maana Mungu alikuwa pamoja nao. Katika kumtafuta Mungu, Mungu huwa anatoa maelekezo. Mungu huwa habembelezi. Unajua, mwanadamu ndio anayemtaka Mungu. Mungu anampenda tu mwanadamu. Lakini ili upendo wa Mungu uthibitike kwa huyo mwanadamu, ili huyo mwanadamu aonekane ni halisi na amekubaliana na upendo wa Mungu, huyu mwanadamu inabidi atii kanuni za Mungu. Mungu ili sisi tuonyeshe tunampenda, tunapaswa kuzitii sheria zake. Ndio maana Yesu akasema, ukinipenda utazishika amri zangu, wala amri zangu sio ngumu. Kwa hiyo nataka nikutie moyo. Mungu anatuonyesha kabisa. Watu wengi wanafikiri imani ni kitu kirahisi. Imani sio kitu rahisi. Hebu fikiria, mwanamke uliokuwa unalala naye anakupikia chakula, unaambiwa umwache kwa ajili ya Mungu. Ingekuwa watu wenye imani legelege, yamkini wasingetekeleza kile ambacho Mungu alikuwa amewaagiza. Lakini hawa waliacha. Ni kweli inauma, lakini waliacha. Na mimi nataka nikuambie, hakuna jambo lolote ambalo linaweza kuwa gumu la kukuumiza kwa ajili ukashindwa kulitekeleza kwa ajili ya kumtafuta Mungu. Kumtafuta Mungu kuna gharama. Ili Mungu kuweka gharama, kuweka mapatano na mahusiano na Adam, Ibrahim, Biblia inasema Mungu akasema watahiriwe nyama za magovi yao. Tena hawakutumia visu vikali vyenye ncha kali kama vya leo. Waliambiwa watumie mawe. Hebu fikiria, mawe magumu yanatumika kama kisu cha kuondoa ngozi ya sehemu za nyama za mwili wa mwanamume. Haikuwa kitu rahisi. Lakini unaona kwa nini Mungu anatoa hivi? Anataka kukuonyesha kumtafuta Mungu na kumwamini Mungu sio kitu rahisi. Ni kitu kinachohitaji maumivu mazito. Ni kitu ambacho kinachosababisha mateso makubwa. Kwa hiyo watu wa Mungu, imani sio lele mama. Unajua kanisa la leo limekuwa lele mama. Watu ambao wanasema wameokoka leo wamekuwa lele mama. Hawawezi kuhimili mikiki mikiki yoyote. Hawawezi kuhimili vishindo vyovyote kwa sababu wamekuwa legerege. Lakini unapoangalia haikuwa kitu rahisi sana kwa watumishi wa Mungu, mitume wanakamatwa, wanachinjwa, wanaumizwa, lakini wanakwenda wanaendelea kumkiri na kumwamini Yesu. Kwa nini? Kwa sababu imani sio kitu rahisi. Imani ni kitu kigumu mno. Nataka nikuambie watu wa Mungu, watu wengi leo wanaweza eti wakamwacha Mungu kwa sababu ametishiwa nyumbani hata lipiwa school fees. Watu wa leo wanaweza akakubali kumwacha Mungu kwa sababu ameambiwa ukiendelea kuwa mlokole nitakuacha. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kufuata wanadamu na kuacha imani. Lakini tunaoneshwa kuifuata imani ni gharama. Mtu anaambiwa atoke kwenye nyumba ya kwao na kwa baba zake aende nchi asiyoijua. Hajui wanakulaga nini, hajui watakutana na nani, lakini kwa sababu ya imani anatii. Nataka nikwambie wewe ambaye unalegalega katika imani, imani ni kitu kinachotafutwa kwa bidii na kwa juhudi. Biblia inasema Yesu akasema tangu Yohana hata sasa, haleluya, ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Watu wenye nguvu, sio nguvu za misuli ya kunyanyua vyuma, ni nguvu za kuamini. Kuamini kokote kuna mateso. Ngoja nikwambie, watu wa gym wana mithali yao, wanasema no pain no gain. Huwezi kupokea unachotaka kama huwezi kukubaliana na maumivu. Inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Watu wanaambiwa mwache mwanamume huyu, huyo mwanamume ana mke wake, lakini unaendelea kung'ang'ana, unasema nitaolewa na nani? Ujue, alafu unasema wewe una imani. Huna imani. Huna imani. Lazima kama unamtafuta Mungu, kuzifuata sheria za Mungu kuna maumivu mazito. Kuzifuata sheria ya Mungu kuna machozi. Kuzifuata sheria ya Mungu kuna mijeredi. Paulo alichapwa mijeredi mara 40 kasoro moja, lakini kwa sababu ya imani aliamua kunyanyuka. Alijua shughuli ile inamhusu Yeye kwenda kushuhudia sio kitu rahisi. Watu wengi hawawezi kushuhudia. Watu wengi wanaficha identity yao ya wokovu kwa sababu wanaogopa kuchekwa. Lakini kama unaogopa kuchekwa, ujue huwezi kuwa shujaa wa imani. Shujaa wa imani ni yule ambaye anaingia kwenye mapambano akapambana na kuendelea na kile kile alichokiamini na akatoka akiwa mshindi. Nataka nikutie moyo mtu wa Mungu. Unaweza ukajikuta unateswa kazini, unalazimishwa kuchukua rushwa, unalazimishwa kufanya hiki na kile, unalazimishwa kutoa ngono ili upate kazi, alafu unasema umeokoka, alafu unatoa ngono. Nataka nikwambie bado hujakuwa na imani. Usipokubali maumivu, kuitetea imani kunahitaji machozi, kuitetea imani kunahitaji kilio, kuitetea imani kunahitaji uvumilivu. Inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Ninazungumza na watu ambao Mungu amewaandalia mema, ameyaruhusu majaribu kidogo. Inawezekana majaribu kwa ajili ya kazi. Mungu anataka kujiridhisha. Je, unampenda Mungu kuliko unapenda kazi kulikoni Mungu, au unampenda Mungu kulikoni kazi? Hapo ndipo mahali panapoipima imani yako. Imani sio kwa kusema tu. Imani ni kushinda majaribu. Imani ni kupita kwenye njia nyembamba, njia yenye maumivu, njia yenye miba, njia yenye mateso, lakini ukitoka ukawa mshindi. Biblia inasema dhahabu haiwezi kuwa safi isipopitishwa kwenye moto. Wakati mwingine Mungu anaruhusu hayo magumu, lakini anasema inuka mwanangu, shughuli hii inakuhusu wewe. Unaposhinda katika shida ulio nayo, tayari unamtangaza Mungu ni mshindi na unamtangaza Mungu anaweza. Sikiliza mtu wa Mungu, ni wakati wako sasa. Inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Ni wakati wa kubadilisha mtazamo wako, ni wakati wa kubadilisha akili yako, umgeukie Mungu wa kweli ili Mungu wa kweli akunyanyue. Ninazungumza na wewe, nataka nikutie moyo. Mungu ameyaruhusu hayo mapito kwa muda tu, ili utakapopita mbele uwe dhahabu safi, uwe ni mwenye mng'ao unaostahili, na Mungu ajitukuze kwa ajili yako katika jina la Yesu. Inuka, maana shughuli hii inakuhusu wewe. Amen. Ninakutukuza Mungu kwa ajili ya mtu huyu aliyenisikiliza. Ninaamini kabisa umempa changamoto halisi ndani ya moyo wake. Amejua ya kwamba imani sio lele mama, ni mapambano. Mpe kushinda na kusonga mbele bila kuona aibu kwa jina la Yesu. Amen. Basi mtu wa Mungu, ninamtukuza Mungu kwa ajili yako. Mungu akubariki sana. Na kwa sababu hiyo nataka niongee au kuomba na wale ambao wanahitaji kumpokea Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Basi utanifuatisha maneno haya wakati nataka kukuletea maombi haya ya kujikabidhi kwa Mungu. Hebu sema maneno haya, sema: Mungu Baba Mwenyezi, ninakushukuru na kukutukuza kwa wema wako. Ninalibariki jina lako na kuliinua mno. Ninaomba unirehemu na kunisamehe dhambi. Futa jina langu katika kitabu cha hukumu, andika jina langu katika kitabu cha uzima. Kuanzia leo nipe maisha yenye ushindi na furaha. Nipe kubadilika na kukugeukia wewe. Katika jina la Yesu nimeokoka. Amen. Ninataka tu kuomba maombi mafupi. Nataka nikuzoeshe kuamini neno moja la Mungu ili lilete miujiza na mabadiliko kwako. Hakuna lazima ya kuomba maneno mengi. Neno moja, Mungu alisema iwe jua ikawa jua, iwe mwezi ikawa mwezi. Na wewe pia kwa kuamini maneno haya inakuwa kile unachotaka. Basi nataka kukuombea. Weka mkono wako kwenye kifua. Baba, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, na kushukuru kwa ajili ya mtu huyo anayenisikiliza. Ninambariki kwanza kwa jina la Yesu. Kama kuhani ninaomba toba kwa ajili yake, na kwa mamlaka ulionipa, mahali popote imani yake ilipoyumbishwa, iwe na mazingira au maisha, ninakwenda kinyume na kila kilichoyumbisha imani yake kwa jina la Yesu Kristo. Na kwa mamlaka niliyo nayo ninatangaza chochote ambacho kimesimama kama jeshi kumshambulia, ninakifuta kwa damu ya mwanakondoo. Ninaachilia wema wa Mungu na utukufu wa Mungu. Achilia nguvu ya utukufu na uzima kwa jina la Yesu Kristo. Kila shida, kila majonzi na kila kilio kikafutike. Naita ukuu wa Mungu na wema wa Mungu juu yake sasa katika jina la Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amen. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana, akubariki na kukuinua zaidi. Nina kuhitaji tena tukutane kesho kwa kipindi kingine. Mungu wetu awe baraka kwako katika jina la Yesu. Na kwa mawasiliano unaweza kuwasiliana na sisi kwa namba hizi, alama ya kujumlisha 255 629 920 640, 255 629 920 640 au 255 718 600 557, 255 718 600 557. Mpaka wakati mwingine, Mungu akubariki. Amen.
Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha. Mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie? Nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha.